Mtazamaji, karibu tena katika kipindi hiki cha Afya Yako. Kumbuka kila siku ya Alhamisi tuna makala maalum tukiangazia mambo ama changamoto unazopata wewe ambazo ni za kiafya. Na katika wiki hii ya leo basi mwanahabari mwenzangu alisafiri sehemu fulani na akapata ugonjwa fulani katika sehemu hiyo, na ni ugonjwa ambao unaambukizwa kupitia vimelea ambavyo vinapatikana sana katika sehemu za milima ya Siafu ile kama unavyoitambua, na kutajwa kuwa ni hatari zaidi katika kundi hilo baada ya ule ugonjwa wa malaria pamoja na ugonjwa wa uwezo wa kuwa. Ni ugonjwa ambao unaofahamika kama Kala Azar, ambao kwa mara nyingi visa vyake hupatikana katika maeneo ambayo huwa ni makavu ama nusu kame na yenye mchanga. Mwanahabari mwenzangu Saida Swaleh amerudi kutoka kaunti ya Turkana. Kumbuka huku pia ni sehemu kame ambako visa vingi vya ugonjwa wa Kala Azar huwa vinaripotiwa, na kutokana na mbinu za tiba mjarabu na umbali wa baadhi ya wakazi kufikia katika vituo vya afya, basi wanakuwa wanapata changamoto kadha wa kadha. Hebu tupate kuona makala hayo.
Ni ziara ya pili ya kijana huyu hospitalini. Anaumwa sana na damu yake imegunduliwa kuwa chini kiwango cha mililita 3.8. Ugonjwa aliokuwa nao mara ya kwanza ulioanza kama kitendawili kwao, na basi akapewa dawa za ugonjwa wa malaria.
Mimi najua ilikuwa karibu miezi 3 hivi, mtoto wakati mwingine akuli, wakati mwingine anakula, wakati mwingine ako na joto, wakati mwingine hana joto. Sasa tulikuwa nafikiria labda ni malaria ya kawaida, nileta hospitali napata dawa ya malaria.
Katika ziara yake ya pili baada ya kuugua zaidi, akatambulika kuwa na ugonjwa aina ya Kala Azar au Etin kama wanavyojua katika jamii ya Turkana.
Ndio tukaona mwili na inapungua na anaanza kuwa na tumbo kidogo. Sasa mimi nikaamua kwa hiyo siku 3 nilete hospitali ili tutapimwa kila kitu ndio tujue ni shida gani, kwa sababu hata kukula ni shida.
Hatujui tunapata wapi, kwa maji ama kwa maziwa ama kwa nyama ama kwa wapi, hatujui.
Milima hii ya Siafu ni mingi sana katika eneo hili la Loima, huku ugonjwa wa Kala Azar ukiripotiwa kuambukizwa kupitia nzi wa michangani ambao huishi katika milima hii. Lakini cha kustaajabisha ni kuwa wakaazi wengi wanaoambukizwa ugonjwa huu hawajui kinachosababisha ugonjwa huu.
Kuna stages mingi itaendelea kwa hii nzi, alafu mwishowe hii nzi itakuwa ikisambaza hiyo ugonjwa ikiuma mwenye ana.
Kala Azar ni mojawapo ya ugonjwa hatari zaidi unaotajwa kuwa umepuuzwa kote duniani, almaarufu kwa wataalamu neglected tropical diseases. Jina lenyewe likitoka kwenye jamii ya Wahindi kumaanisha homa nyeusi, madaktari wakiufananisha ugonjwa huo na malaria, lakini kuwa na athari nyingi zaidi.
Hapa Kenya tunapata ni ugonjwa yenye inapatikana sana sana ni sehemu za juu, the northern parts of Kenya, the semi-arid and arid areas. So moja yao utapata ni Turkana County, which is on the farthest part of.
Eneo hili la Turkana hupokea wagonjwa wengi wa ugonjwa huu kutokana na kuwepo kwa milima aina hii inayotajwa kuwa chimbuko la wadudu wanaosambaza. Lakini hata baada ya vimelea kupatikana mwilini, ishara za ugonjwa wa Kala Azar hutambulika baada ya miezi 4 au zaidi.
Sikia tu uchungu kwa mwili yangu, kwa sababu tangu kuzaliwa sijakuja hapa kwa hospitali hapa.
Sana sana zile niko classical sana ni joto mwilini na tumbo kufura ambayo tunaita splenomegaly. Hii spleen ina enlarge.
Matibabu ya ugonjwa wa Kala Azar ni ghali mno, lakini kwa bahati nzuri serikali imesambaza dawa katika vituo vingi vya afya humu nchini. Kinachowataabisha madaktari kutoka maeneo haya ni jinsi wagonjwa wengi kutoka jamii ya Turkana huanza kwa kutumia tiba mjarabu kabla ya kufika hospitalini, jambo linalohatarisha maisha yao.
Wakiona tumbo ya mtoto imefura watajua tu ni Kala Azar, lakini kabla walete kwa hospitali utapata wanakatakata kwanza, wakishuku hiyo chenye imefanya hiyo tumbo ifure itatoka.
Anafanya fanya hivi.
Changamoto kubwa inayowakabili wagonjwa wa Kala Azar kutoka milima ya Loima ni umbali wa vituo vya afya.
Wengi wakilazimika kutembea zaidi ya kilomita 20 ili kupata chanjo, na huku baa la njaa likiwa linawaandama, tiba hiyo pia huwa haiwi madhubuti.
Wakati wanakatakata nyumbani, mtu anamwaga damu kabla walete kwa hospitali. So mara kadhaa utapata wengi wanaletwa kama tayari wako na ukosefu wa damu.
Hofu ni kuwa ukiwa ni ugonjwa unaokisiwa kuambukiza zaidi ya watu 4,000 humu nchini kila mwaka na zaidi kuwaathiri watoto, huenda ukawa ni ugonjwa wa kujirudia. Familia nyingi hapa zikihama mara kwa mara ili kutafuta lishe ya mifugo, sharti wataambukizwa na mbu huyu ambaye mpaka sasa hawamjui. Saida Swaleh, KTN Leo, kaunti ya Turkana.
Na mtazamaji, ndio taarifa ambayo inatufungulia mahojiano yetu kuhusiana na ugonjwa huu wa kala-azar, na tuko na daktari tayari hapa katika studio. Lakini kabla ya kuendelea, wengi wanauliza kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter @AliManzu na vile vile @KTN Leo kuhusiana na taarifa ambayo tulikuwa tumeifanya ya yule mtoto Sean, na ukienda pale kwenye ukurasa ule basi wa Ali Manzu ama KTN Leo pia utapata kwamba tayari kuna namba ambayo unaweza tumia iwapo una msaada wowote ungependa kusaidia familia hii ambayo hivi sasa ina uhitaji mkubwa ili kumfanyia matibabu mtoto yule. @AliManzu utapata namba ambayo tunayotumiwa kupitia M-Pesa na unaweza kutuma chochote kile ulichonacho. Ndio hali ya Wakenya kusaidiana. Basi hii ni kutokamana na shinikizo ambazo mmekuwa mkituma hapa, na basi tumewasiliana na ripota wetu na ametutumia namba hii ambayo anatuambia familia yake kwa hivi sasa ina uhitaji mkubwa wa msaada na wanaendelea kupokea msaada huo kutoka kwa Wakenya mbali mbali. Tukiendelea na taarifa zetu mtazamaji, basi ni ugonjwa ambao ulikuwa umeangaziwa vyema na Saida Swaleh kupitia makala ambayo alienda kuyafuata kule Turkana, na hivi sasa tuko na Daktari Cheruiyot hapa ambaye hii leo pia tunafurahi sana kwa mara nyingine kuwa na wewe. Wewe ni afisa wa masuala ya afya ya umma. Karibu sana katika studio zetu. Moja kwa moja, labda kwa manufaa ya mtazamaji wetu, huu ni ugonjwa gani hasa?
Asante sana Ali Manzu, nimefurahi kuja hapa. Ugonjwa wa kala-azar kama vile tumeelezwa, ni ugonjwa ambao unapatikana katika nchi zetu za Afrika Mashariki, sana sana Kenya, Sudan, na pia Ethiopia.
Aha.
Katika sehemu kama vile tumesikia sehemu kavu, sehemu kame ama kavu.
Zile sehemu kame ama kavu ama nusu kame.
Lakini pia inapatikana katika nchi ya India. Lakini kwetu sasa zile kaunti ambazo zinaathirika sana ni kaunti za Baringo, sana sana area Marigat. Tumesikia pia Turkana, pia tumesikia West Pokot pia inaathirika sana.
Ndio. Aha.
Pia kaunti kama Marsabit na Wajir pia ziko na huu ugonjwa wa kala-azar.
Kala-azar sasa ni ugonjwa gani?
So ni ugonjwa ambao inasababishwa na vijidudu, tunaita kwa Kiingereza parasite, yenye inafanana sana kama vijidudu vya malaria.
Parasites. Aha. Na sio siafu wale ambao
Na sio siafu. Kile kinafanyika ni kwamba kuna nzi ambayo tena kwa Kiingereza tunaita sandfly, yenye inaishi sana kwa mchanga, na nzi hizo zinabeba vijidudu, ndio tunaita zenye zinabeba hivyo vijidudu, hizo parasite.
Aha. Aha. Ndio hizo parasites unasema. Ndio.
Alafu sasa kifanyika ni kwamba ukiumwa na nzi hizo, kama vile unaumbwa tu na mbu, inaingia katika damu, alafu pia inaingia pia katika vyombo vyako vya mwili, alafu unaanza kukonjeka,
Sasa hivi vijidudu ndio vinaingia kwenye mwili. Hivyo vijidudu ndio vinaleta mabadiliko.
vinaingia kwenye mwili. Ndio
Kwa mfano kuna mtoto pale tulimuona anatokwa na jasho sana. Hizo ni baadhi ya athari zake.
hizo ni athari zake. Na kama vile tumeelezwa, ugonjwa wa kala-azar unafanana sana na malaria, na watu wengi wanafikiri ni malaria, labda wanachukua muda, wanaenda kwa hospitali ama wanaenda kwa duka wananunua dawa za malaria na wakifikiria kwamba ni malaria, lakini sio malaria. Kwa sababu inafanana na malaria, unapata joto ambayo inakuja na inapotea, inakuja kwa miezi mingi, hata inaweza kufika miezi 6. Lakini jambo ambalo linaweza kufahamisha kama mtu mwenye uko na kala-azar ni kwamba tumbo yako pia ikianza kufura, kwanza kwa maini na pia kwa upande huu wa kushoto, kuna chombo ambacho tunaita spleen kwa Kiingereza.
Daktari, kidogo, hizo ni dalili ya ugonjwa wa kala-azar.
Kabisa.
Tumetaja kidudu kisha kuingia tayari unatoka na jasho, unakuta.